Unanielewa? Yaani hiki ndio kiwango chao
Yeah, but that's sad. Uh-huh.
tangu mimi nimeanza kushtakiwa nao mwaka 2002
Uh-huh.
na tangu nianze kuwa wakili wa watuhumiwa na wafungwa wengi wa kesi za uongo za aina hizi, sijaona kiwango cha mapolisi wetu au waendesha mashtaka wetu zaidi ya hiki nachokiona.
Ndio. Sasa it's very sad kwa sababu 2002 mpaka sasa hivi ni 20 years.
Ni miaka 20 ndio. Nachosema ni kwamba
Sasa why are they getting smarter? Why are they not getting smarter?
what they cannot. System ya aina ya kwetu haiwezi kavumilia watu smart. Ukiwa smart katika jeshi la polisi hutadumu, kwa sababu hutakubali kesi za kijinga kama hizi, wao watakufukuza kazi.
Mm. Mhm.
Unanipata?
Ndio.
Watu wanaovumilika katika jeshi la polisi ni watu wa aina hii, waongo, watu wa kina aina ya kina Ramadhani Kingai.
Mm.
Huyu nimesikia leo, nimesikia ametajwa ni kuwa ni shahidi.
Mhm.
Mimi nilishamkaanga kweli kwenye mojawapo ya kesi zangu.
Ehe.
Watu wamepewa mavyeo makubwa, ukiangalia wanavyovaa unafikiria ipo akili, hakuna. Hiki ni kiwango chao. Na mimi nimefurahi kwamba nasikia yupo kwenye nini, kwenye list ya, yaani mtashangaa.
Yes.
Nendeni mahakamani mkamsikilize RPC wa Kinondoni, wa Kinondoni wa wapi,
Yes.
whatever he is. Hamna lolote. Ma prosecutor wao hamna lolote, kwa sababu ukiwa na akili akili, kama wewe ni mwendesha mashtaka, wakili wa serikali, ukiwa na akili akili hutakubali kesi za aina hii, na usipozikubali watakuondoa. Kwa watu waliobaki ni watu ambao wana maadili hafifu, watu ambao hawajui kazi, hawajui kazi ya upolisi, hawajui kazi ya wanasheria. They are just nini, wako pale wana they are warming chairs tu na kutafuta rushwa kwa makesi ya ajabu ajabu kama haya. Kwa hiyo mimi wala sijashangaa hata kidogo, hata kidogo.
Sasa kuna swali kwamba hizi hata ushahidi walioleta, kwa mfano hawajataja vituo vya mafuta ambavyo walitaka kulipua. Je, hiyo ni sawa? Kwa mfano unaweza ukaleta such loose evidence?
Hii ni kesi ya kupigwa nani dafrao kwenye raundi ya kwanza kabisa wanaposomewa mashtaka, wanaposomewa mashtaka,
Ehe. Aha.
cha kwanza ni objection kwamba hapa hii si kesi, hii si kesi. Unanifahamu?
Ndio.
Kwenye kesi za jinai na kwenye kesi za madai, lakini hasa kwenye kesi za jinai, kwenye sheria ya mwenendo wa jinai, sheria inasema kwamba hati ya mashtaka lazima iwe na maelezo yanayoweza kumsaidia mshtakiwa aweze kuandaa utetezi.
Mhm. Mhm.
Unaposema kwamba ni gaidi, amefadhili ugaidi,
Mhm.
nani hizo 600,000? Wapi? Kwa njia gani?
Ndio.
Kwa njia gani?
Mhm. Mhm.
Alikuwa na njama ya kulipua hiyo inatakiwa ionekane kwenye hati ya mashtaka,
Exactly.
kwenye charge sheet, sio kwenye haya maelezo ya leo.
Mhm.
Vituo mafuta vipi? Kuna vituo maelfu Tanzania nafikiri.
Ndio.
Vipi hasa?
Mhm.
Oh, unanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo charge sheet kwa kuiangalia tu ni ya kumalizwa kwenye preliminary objection
Mhm.
na hawana chochote cha kufanya. Nimemsikia dada yangu nani, wakili wangu Fatma anasema hataki kuwasaidia. Hawasaidiki hawa.
Hawasaidiki.
Nabo barimu.
Kesi iko mahakamani tayari, eh? Charge sheet iko mahakamani tayari, wamesoma committal, wamesha submit their committal papers. Sasa hivi namna ya kujichomoa ni kuifuta, waifungue upya. Unanifahamu? Ni kuifuta na
Upya.
kuifungua upya. Kwa hata ukirani objection itakuwa wapi? Objection itakuwa kwenye hiyo nini, hiyo charge sheet.
Yes.
Hata wafanyeje hawawezi wakasaidika sasa hivi unless waifungue, wainani, waifute hiyo kesi alafu wafikirie kuifungua upya. Wakiifuta tunao, wakiifungua upya tunao, wakiiachia hivi ilivyo tunao. Ile habari ya yule Makonde uchimung'unya na wewe nchale ukitaka nchale.
Nchale.
Okay. It is damned if they do, damned if they don't. Hakuna chochote hapo.
Na jinsi walivyokuwa wamejitamba kwamba wana ironclad evidence, wakija kufuta sasa, si ni aibu kubwa sana tena, ni aibu ya rais mwenyewe.
Polisi wa Tanzania huwa wana ironclad evidence ya kitu gani? Wanajua kutesa watu. Wakamata mtuhumiwa, cha kwanza ni kumpiga. Hiyo ndio wanachojua.
Maskini.
Cha kwanza ni kumtesa ili akubali. Eh?
Ndio, na tumesikia.
Sasa that is the kind of police force that we have. Ni police force ambayo watu wanaenda kwenye upolisi ili wapate ile uniform ya polisi, wakabe watu mtaani, wanyang'anye pesa. Ukiangalia nani anayekwenda kwenye upolisi, wote ni watoto wa line police.
Of getting justice. Unasikia? Hello? Hello?
Maria, naomba niondoke kidogo alafu nitakurudi.
Sawa. Naona ametoka kidogo.
Maria,
Yes. Yes.
just to pick up from that. Nataka watu waelewe kwamba kwa sababu Lissu kasema kitu about torture. Okay? Police torture. Na it's very common. Police torture in Tanzania ni kitu very common. Watu wanakuwa tortured sana na kuna kesi nyingi watu wanalalamika. One of the cases watu wamelalamika ni Uamsho. Wale maskini wa Mungu walikuwa tortured, okay? Walikwenda mahakamani wakalalamika kwamba they were tortured.
Yes.
Na kesi ziko nyingi za aina hiyo. Nataka muelewe kitu. Tanzania kuna international covenant against treaty hiyo ya multilateral treaty against torture. Mnajua Tanzania hawataki kuisign. Hawataki kuisign. International Treaty Against Torture, Tanzania haitaki kuisign, haitaki kuiratify.
Ndio.
Na wamekuwa asked kwenye peer review, United Nations peer review, number 1, cycle 1 na cycle 2, wameombwa na peers na other countries kusign, kuratify hii treaty against torture. Hawataki. Hakuna sababu yoyote nyingine kwa nini nchi yetu haitaki kusign treaty,
Yes.
kujibind, kuabide by international standards against torture, because they commit torture. Umeelewa? Because they commit torture.
Yes.
This is not acceptable. This is not acceptable. Anyway, I just wanted to come in and let you know when Tundu was talking about torture and the use of torture to get people to confess to crimes.
Yes.
I just wanted to make a link with the fact that Tanzania does not want to sign, ratify the covenant.
Yes. Yes. Lissu, nakuona.